Unamwachiaje mtu kijiji chenye thamani kama kile? Na si kwamba unaota, hiyo si ndoto. Anachokifanya ni hicho hicho. Lazima achafue, lazima aharibu. Na akifanya hivyo, mi nakwambia mme wangu, mizimu na wahenga watakukasirikia milele. Usitoe macho mme wangu, hiyo sio ndoto tu, ni ukweli mtupu. Kanyakale mia wakashakudi kizula, utaenda kukuta kinyesi kila kona ya kijiji. Namjua vizuri yule mjomba Nchumali, hana akili timamu yule.
Usiseme hivyo mke wangu, atapinchula kweli yule bwana. Na akifanya hivyo sijui mie sura yangu nitaiweka wapi. Mizimu itaniona mtu wa hovyo kweli kweli, kuwapelekea kichaa, kuharibu mazingira. Hiyo laana mie sitaiweza.
Sio utani, ni laana kweli, na inaweza ikapelekea upoteze nguvu zako za kichawi mzee Zumbe. Mimi nashangaa hadi sasa hivi bado najiuliza, sipati jibu. Ni ujasiri gani ulioupata kumpeleka mtu kama yule mjomba Nchumali kwenye kijiji cha siri? We mme wangu una matatizo, unajitafutia matatizo wewe.
Ni kweli muda mwingine na mie mzee Zumbe na kaukulani na fulani hivi. Sasa nimewaza nini kumpeleka ule bwana katika kijiji changu cha siri chenye vitu vya thamani na wahenga. Alo, sasa twafanya nini mke wangu?
Ko, hivi bado unawaza cha kufanya tu mzee Zumbe? Alo, kweli leo umepatwa na kaukulani na fulani. Nenda kamtoe yule bwana kwenye kijiji cha siri, kamtoe yule kijijini kabla mizimu haijakasirika.
Yule bwana ataniona mie mlenda kiasi gani mzee Zumbe? Hata wiki haijakwisha tayari namtolea adhabu.
Haya, utajua mwenyewe. Mimi hata sikushauri tena. Utajua wewe mzee Zumbe. Umtoe yule bwana ili heshima yako ibaki kwa mizimu, bora akuone mlenda au umuache akuone wewe ngangari, lakini heshima yako kwa mizimu ipotee. Na ikipotea heshima, uchawi huna, hutakuwa na nguvu tena mzee Zumbe. Usibinuke binuke baba kama umevimbiwa wakati bado sijakupakulia makande. Fanya maamuzi ya haraka mzee Zumbe, nenda kamtoe yule bwana katika kijiji cha siri.
Kumbe mizimu ya kwake, mizimu ya kwake, kaidonyola nde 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 kaidonyola mamedo, kaidonyola nde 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 kaidonyola kaidonyola nde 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 kaidonyola hotatedo, kaidonyola nde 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 kaidonyola. Kamata kamata kamata, ganga la kufosi, ganga lenye dii mbili. Yaani kumbe maisha ni ujanja tu, maisha kujiongeza. Ndo nimeamini kwamba hili jamaa huwa linapigaga hela hapa Kilingeni. Yaani mimi nimekaa hata wiki moja haijaisha tayari nishapiga 500,000. Sasa imagine nikakaa mwaka mmoja hapa au miaka yangu miwili, si tayari mimi nimetoka kimaisha, nishatoboa. Sasa kombo ngoja aungwe na jua huko mtaani, mimi mwenzake ngoja nipige hela, acha nipige hela zangu jamani. Kaidonyola nde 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 kaidonyola aido kaidonyola nde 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 kaidonyola. Karunde, kwa kweli mimi kumsubiri mtu ambaye hajulikani anarudi lini ndio kitu ambacho sikiwezi. Siwezi kabisa, huo uvumilivu sina. Ni bora tufunge kibwebwe, tuingie mtaani chocho kwa chocho, tumtafute baba yako. Sitaweza kuvumilia mimi. Nina shauku ya kuwa bilionea. Nina shauku ya kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Kwa hiyo sitaweza kuvumilia. Ni bora tuingie mtaani tumtafute.
Lakini mkuu, mimi naona ni bora tungekuwa na subira. Tungesubiri tu, kwa sababu sijui ni watu gani ambao wamemchukua baba yangu. Wanaweza wakawa ni watu wabaya, makatili, na sisi tukajiingiza kwenye matatizo. Ni bora tuwe na subira mkuu.
Hapana, unajua mshanipotezea muda wangu mwingi kifalafala tu. Halafu bado unataka kuendelea kunipotezea muda. Hapa ni kumtafuta baba yako chocho kwa chocho. Hamna cha kusubiri Karunde.
Alo, sawa, nimekuelewa mkuu.
Yaani mimi niko tayari kutumia pesa zangu za mfukoni nihakikishe mjomba Nchumali anapatikana. Kwanza wewe Karunde, si unawajua maadui wa baba zako? Unawajua watu ambao alikuwa na vita nao, si ndio?
Ndiyo, nawajua, nawakumbuka. Yupo mzee mmoja anaitwa Mzee Zumbe, ni ndugu yake na Shemtoi, na mzee mwingine anaitwa Mzee Bakari Kiboga. Sijui kama ni adui yake, lakini sijui ni rafiki yake, sijui adui yake, lakini hao ndo watu ambao nilishawahi kuona baba anadili nao.
Aha, sasa itabidi tuanze msako wa kumtafuta baba yako. Na msako wetu utaanzia kwa hao watu uliowataja. Tunaanza na mzee Zumbe, tunaenda kumalizia kwa mzee Bakari Kiboga. Usinitolee macho, jiandae tuanze msako.
Shimpo, very very much shimpo. Rahisi kabisa, mchezo ushaisha.
Yanatoka, yataacha flash ndani, mi naingia naichukua, mchezo ushaisha. Ngoja niwapishe waondoke. Wakishatoka tu mimi narudi naingia ndani nachukua flash na shepa. Kashongo ye Mombali nangai Kashongo mwana ye weshonga dibala. Oh, mbona wewe mkuu, kwani flash unaiacha humu ndani?
Oho.
Mlango wako wenyewe haueleweki huu.
We bwana mjomba Nchumali, hujapinchula, hujaharibu mazingira yangu kweli? Kwa sababu kuna ndoto nimeoteshwa leo. Naambiwa kwamba mzee Zumbe, yule kijana wa mwacha kijijini Ngazija, katika kijiji chako cha siri, yule bwana ataka kuharibu mazingira, ataka kudondosha kitope kijiji kizima. Sasa nakuuliza, hujafanya hivyo? Ko? Mimi huyo mjomba Nchumali, jinsi ninavyokuogopa wewe mzee Zumbe. Siwezi kufanya hivyo bwana. Wewe si ulinionyesha choo ukanambia bwana, kama haja imekubana utaingia hapa mimi misala nini, vyote ulivyonielekeza mimi nafanya hivyo hivyo ulivyonielekeza. Sijawahi kufikiria kuchafua mazingira. Kwanza siwezi kufanya hivyo mimi, na kuogopa baba. Ala, Samia naonyeshwa ndotoni kabisa kwamba wafanya ukulanina wa namna hiyo, ndio maana nimekuja. Naonyeshwa kabisa wachuchumaa mlangoni waacha kitope, waenda dirishani wachuchumaa waacha kitope, wazunguka nyuma kila kona ya kijiji waacha kitope. We bwana, sasa kama umefanya ukulanina wa design hiyo, nakwambiaje? Na kuhamisha hapa Ngazija na kupeleka ndichi zaidi. Bwana we, mie siwezi kufanya hivyo. Kwanza nidondoshe nya kila kona ya kijiji kwa haja gani niliyokuwa nayo mjomba Nchumali mimi? Ndoto ya uongo hiyo. Kama unabisha tufanye tua, tuzunguke kijiji kizima uangalie, kama ukikuta hata mbao imechambiwa, basi mimi nihamishe kwenye hiki kijiji nipeleke ndani zaidi. Hapana, wala hakuna haja ya kukagua, maana sura yako inaonyesha kabisa dhahiri kwamba hujafanya hivyo, hujafanya ukatili wa namna hiyo. Jama, ungejaribu kufanya hivyo ningekufanya kitu kibaya. Lakini kwa nini ile ndoto ya njia? Kwa nini mie naota kwamba wewe bwana wakinchula kila kona ya kijiji changu? Kwa nini? Ndo nilikuwa naelekea huko. Yaani uvumilivu ulikuwa unaanza kunishinda. Siku moja ya hii sehemu ni sawa na siku 5. Nimeishi wiki moja tu, nahisi kama nimeishi miaka nkenda na nkenda. We bwana unajua kutoa adhabu. Isugusa, isuguselo, siji kurudia tena kukuchokonoa mzee Zumbe. Rudia tena kwa msisitizo. Mimi mjomba Nchumali, Posh Queen Dabo Kibini. Na hapa mbele yako bwana Zumbe, sitakuja kukuchokonoa tena bu nabu. Hata sijaridhika. Rudia tena kwa herufi kubwa. Mie mjomba Nchumali, shepu mtulinga, Nikole. Na hapa kwamba sitakuja kukuchokonola tena mzee Zumbe. Una uhakika na unachokisema mjomba Nchumali? Namna layu aneleke isugusa, siji kurudia tena mzee Zumbe. Basi na kuonyesha njia, utarudi kilingeni kwako.
Hariri, hariri, kalawa mjomba Nchumali, kalawa. Kalawa huyu mjomba Nchumali, kalawa.
Samani mama, kuna mzee mmoja anaitwa mjomba Nchumali. Mara ya mwisho niliambiwa ameingia hapa. Nimekuja kumuulizia na pia nina mzigo wake nimemletea.
Mjinga kweli we baba. Umegonga mlango nikajua ni mgeni wa maana, kumbe ndo wale wale wapuuzi. Aliyekwambia kwamba huyo mjomba Nchumali ameingia hapa, wewe mwenyewe wote nyie ni mafala. Hapa hatufugi takataka.
Samani mama, nina shida sana na huyo mtu. Samani na kuomba kama yupo humu ndani, naomba basi nimpatie mzigo wake. Nimekuja na mzigo wa pesa, na wewe sitakuacha mikono mitupu, nitakupa hela.
Nina shida ya hela kweli, na sidhani kama kuna mtu anaweza kukataa pesa ya bure kiasi hicho. Lakini huyo mtu ambaye unamtaka wewe hapa kwangu hayupo, na huyo aliyekwambia kwamba amemuona akiingia hapa, huyo ni fala, sijui fala kiasi gani, amekudanganya. Mjomba Nchumali hapa hajaja na wala hana mazoea ya kuja kuja hapa. We nenda kamtafute sehemu nyingine.
Mama, mimi hapa nina kiasi cha pesa 1,000,000 kwa ajili yako. Naomba unikutanishe na mjomba Nchumali japo kwa dakika 2 tu.
We mjomba Nchumali hapa hayupo. Mbona unisikii? Au unataka hadi nikunyonyolee nywele za kwapa? Nimekwambia mjomba Nchumali hapa hayupo, ondoka. Linanitolea macho. Kama hizo pesa umezichoka nipe bure, lakini huyo dabo kibini hapa hayupo.
Asa koma sava, aya sava, aya bwabwa, ai mama, koma sava, ai aya sava, aya mama, koma sava. Kuna mgeni nini?
Mganga kajataka juju mpwe, aima kajataka juju mpwe, mganga kajataka juju mpwe, we kajataka juju mpwe. Pota tena ne shikamo.